Hii ni taarifa inamhusisha mama mzazi ambaye anadaiwa kumchoma moto mtoto wake akidai kwamba amedokoa chakula. Huyu ni mtoto wa kiume anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 6 hadi 7, mkazi wa mtaa wa Sido. Hii ni kata ya Ibinzamata mkoani Shinyanga. Tunaambiwa sasa hivi tunapozungumza yule mtoto anaugulia majeraha kufuatia moto aliochomwa na mama yake mzazi kwa kosa linalotajwa kwamba alidokoa chakula. Sasa huyu mtoto tumefanikiwa kuzungumza naye, anazungumza na Joto la Asubuhi akielezea matendo ambayo amekuwa akifanyiwa na wazazi wake, baba na mama yake, na ameomba kwamba apelekwe akatunzwe na bibi yake. Basi tutamsikiliza mtoto pamoja na bibi yake, halafu tutawasikiliza wakazi wa mtaa wa Sido ambao wamelaani kitendo hicho cha mama kuchukua makaratasi kuyaweka kwenye mikono ya mtoto na kuyachoma kiberiti. Tutamsikiliza pia mwanaharakati wa kupinga ukatili wa kijinsia kutoka ngazi ya jamii kwenye eneo hilo, na baadaye tutapata ithibati kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo ambaye yeye anatuelezea namna ambavyo walipokea taarifa hizo na kwa jinsi wanavyozishughulikia kwa sasa.
Mama wa baba ananipiga mgongoni na miguuni na mkononi, akinipiga baba siku zingine tena anakuja tena ananipiga na baba na kunifinya mashavuni. Siku nyingine tayari kunipiga mwiko. Mimi naomba niende kwa bibi yangu anaitwa Zai, anakaa Ndala.
Sijapendezwa na kitendo alichokifanya mwanangu. Ninalaani kitendo hicho, maana ni kitendo cha ukatili. Kwa hiyo ninawasihi wazazi wenzangu, hata wengine wenye watoto wana roho ya kikatili kama ya mwanangu, basi wajitahidi kuwaonya watoto. Yule mtoto akiwa na umri wa siku 2 nimemlea mpaka miaka 6. Baada ya hapo baadaye nikamkabidhi mama yake, lakini kiukweli yule mtoto ana tabia ambazo sio nzuri, ana tabia za wiziwizi, udokozi udokozi na uongo uongo. Ukimtazama ni mtoto mdogo, lakini ana mambo makubwa kuliko mtoto anavyoonekana kiumri. Mtoto sijamkataa, sijamfukuza, ila yule mtoto anaishi na mama yake. Mimi nilizaa mtoto nikalea, nikakuza, na mwanangu amezaa, amelea. Kwa hiyo mtoto yule anastahili kuishi na mama yake mzazi. Hata serikali yenyewe inatambua kwamba mtoto anapozaliwa ni vizuri zaidi akilelewa na mama yake mzazi, sio mama mlezi wala bibi.